Kuna mahali sistangu alienda kuona mtu fulani, hawa watu wenye wanaonanga mambo,
Rudia.
hawa watu wenye ukienda wanaweza kuangalia wakuambie kila kitu kukuhusu.
Wachawi,
Hapana, sasa wale si wachawi, si ni wenye wanaua watu.
waganga pase.
Okay, sitaki kuwaita hivyo, ni kama ni watu tu wanaona mambo.
So inanihusu aje?
Sasa alienda huko, anasema alifika huko hata kabla mambo zake zionekane, huyo mtu akamuuliza, na ni nani huyu ameolewa na brother yako mdogo? Akamwambia ni anaitwa Vel, wanakaa Nairobi. Akamwambia ninaona wanateseka sana, huyu mwanamke watu wa kwao wamemfunga kabisa.
Watu wa kwenu ama watu wa kwetu?
Sasa wa kwenu hawataki ndoa yetu iendelee kabisa. Akamwambia hey, na venye
Unajua nimekuwa nikiomba Mungu, kuna mambo, kuna giza imekuwa mbele yangu, nimekuwa nikiona, nimekuwa nikiomba Mungu anifungulie, anifungue macho nione ni nini naweza kuwa ndio shida.
ndia hao sasa ndia hiyo giza hiyo
Kumbe ni nyinyi mko wachawi, kazi yenu ni ya kuniendea kwa waganga. Mungu Baba, ninasema ni asante kwa maana umenifuchulia mbele ya macho yangu, umenionyesha ya kwamba nyinyi ndio wa shida zangu, nyinyi ndio mnakimbia kwa waganga, nyinyi ndio mnaenda kuniletea mauchawi kwa hii nyumba.
si ali sasa. Si mimi nadhani sasa umefurahia tumejua
Watu wa kwetu hawataki niolewe aje, na ni watu wa kwenu ndio wenye wanaharibu ndoa yangu. Horibo shanta kabadadadadada shamona nana.
sasa, si wale wanatuma forces.
God, I thank you. God, I glorify your name because today you've brought the battle before my eyes and I now know specifically what I should pray for. Ambia sister yako the war is on. Akikimbia kwa waganga, nitamwambia Mungu mwenye ninaomba ni nani? Mungu ni muomba.
Saa watu wa kwenu tunafaa kuweka maombi kabisa, waachane na sisi.
Sister yako ananiendea kwa waganga na uko hapa na akili zako timamu. Yaani umefungwa, umewekwa kwa chupa na manyungu na machini ya manyoka na kila kitu.
Alienda mambo zake.
Kenye kiko hapa tu ni shadow. You are empty and you are busy saying that I watu wa kwetu ndio shida. Hiyo uchawi ya sister yako katika jina la Yesu Kristo leo inaisha, na nisiwahi pata sister yako hapa. Uchawi zake apeleke kwake.
Kuna patu hujaelewa.
Sister yako ni mchawi.